Sana. Asante kwa kuichagua Central ya Clouds TV. Tumetoka kupata chakula cha kihabari pale kwenye rada. Haris Kapiga katupitisha vizuri kabisa, lakini sasa hivi tumerejea tena kitivoni. We, nimejaribu kufanya mazoezi ya jambo langu ali, nikaona kama
Huo mguu sio kufungwa bende.
niamue tu kuwa mtazamaji basi, sijui. Anyway, ngoja kwanza niwaambie watu, alafu baadaye nitawaambia kilichonikuta.
Oh, yes.
Karibu sana, ni wasaa wa Tochi, ambapo leo kwenye Tochi tuko na majaji wa Chezamania 2024 pamoja na mratibu wa Chezamania kutoka The Spark ya Clouds TV, Miss Loloh.
Oh oh.
Tuko naye hapa, na kubwa zaidi tunazungumzia kuelekea fainali ya Chezamania ambayo ni weekend hii.
Oh yeah.
Mm.
Maandalizi yamekaaje na mzuka wa kuelekea fainali ukoje? Yote hapa tutayafahamu kwa sababu wahusika tuko nao. Ukiacha Miss Loloh, tuko na Angel Nyigu ni judge pia, lakini tuko na Msami Jovan ni judge pia.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wote hapa tutazungumza nao kitivoni, lakini kwa kuanza kabisa, karibu mratibu.
Ah, nashukuru sana.
Yeah.
Hivi wanawake, yani ikifikia stage mkigonga hivi manake ndo nini? Imenoga sana.
Yaani stari imenoga.
Kwamba tunaelewana.
Kengine hako hapo. Mwenzangu, ngoja nikwambie. Usiwe tuacheka cheka tu.
Eh.
Unajua mna kazi ngumu kumhoji mtu ambaye.
Na yeye mwenyewe anahoji, ni mtangazaji.
Hatari sana.
Loloh, karibu sana Central.
Nashukuru sana mamangu.
Ni binafsi ukiniuliza
Mm.
kuhusu Miss Loloh, nitasema ile kauli ambayo tumekuwa tunaenda nayo siku zote as Clouds ya kufungulia dunia watu kwa unachotaka,
Mm.
Yeah.
kwa Loloh imeapply kabisa kabisa.
Mm.
Kwa ambao sisi at least tumepata nafasi ya kumuona Loloh anavyoendelea kukua. Hamna kitu kizuri unamuona mtu anakuwa kutoka step moja kwenda step nyingine.
Mm.
Loloh amedhihirisha hilo, na ndio maana mpaka sasa hivi tunasema ni mtangazaji mwenzetu, lakini ni mratibu wa hiki kitu.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wanasema labda kucheza ni kitu cha kawaida au nini, lakini Loloh amesema hapana, mimi naongeza thamani kwenye hichi kitu.
Mm.
Chezamania tutakutana pale watu washiriki. Last year ilikuwa kubwa sana, lakini this year mwenzangu mratibu, karibu.
Mm. Kubwa zaidi.
Yeah,
Hivi
Karibu
kweli.
unajua 2019 Loloh mimi alinijudge.
mratibu kwenye kutangaza.
Eh. Haki ya Mungu.
Sasa shikilia hapo. Wewe hujajua kwenye kutangaza, kuna watu hawajajua kwenye kucheza. Hivi Loloh unajua kucheza?
Oh, yeah. Ah, kidogo tunagusa gusa. At least tunafahamu tuna uwezo fulani kwenye kucheza.
Niulize basi mimi kama unajua kucheza.
Unajua kucheza shogangu?
Mwenzangu kimoyomoyo, style zote za Angel Nyigu sijui nani nazipatia kimoyomoyo. Nikisimama mwenzangu, nikisimama ni haibu sana.
Mm.
Kweli?
Najua kuna vitu vingi sana ambavyo umekuwa unafanya, naamini kwa watu ambao wanafuatilia The Spark wataona umekuwa ni daraja ya kuwakutanisha waimbaji wadogo, wasanii wachanga,
Yeah. Mhm.
Mm.
lakini wachezaji pia kutoka kwenye career zao huko chini, kuwaleta, kuwapa platform kupitia The Spark.
Mm. Mm.
Hii imekuwa kubwa sana, hongera kwako.
Nashukuru sana.
Naamini kila mtu ambaye ameguswa na Loloh analifahamu hili. Lakini tuzungumzie Chezamania, tulipoanza na sasa hivi, tofauti ikoje mwaka jana, mwaka huu, and way forward Chezamania pia.
Yeah. Mm. Yeah. Okay. Kwanza tunashukuru kwa uongozi wa Clouds kama ulivyosema. Clouds imekuwa ni sehemu ambayo inafungulia vijana dunia. Yaani mi naweza nikawa nikasema kabisa, yani hujakosea.
Mm.
Ni miongoni mwa vijana ambao nimefunguliwa dunia kupitia The Spark ya Clouds TV. Tulianza kama hivyo kwa wasanii. Wakati show inaanza tulianza mdogo mdogo, baadaye tukaanzisha issue ya dance. Kwa mwaka jana tukaanza msimu wa kwanza wa Chezamania. Mwaka huu ni msimu wa pili. Lakini mapokezi na ukuaji wa Chezamania ni mkubwa sana. Kwa sababu nakumbuka mwaka jana ilianza tu, tumekuja na idea, tukaanza kwenye washiriki kushiriki kupitia mitandao ya kijamii, baadaye tukaingia kwenye finali, nakumbuka ulikuwepo pia.
Yeah. Kabisa.
Lakini mwaka huu kutokana na mapokezi ya mwaka jana tukaanza kwenye uzinduzi. Na kwenye uzinduzi ikabidi tuzingatie wale majaji wawe ni madansa ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Mm.
Kabisa.
Tulikuwa na Angel pale, tulikuwa na Chino, lakini pia kwa wasanii tulikuwa na Rich Mavoko. Baada ya hapo Jumamosi iliyopita tulifanikiwa kufanya nusu finali. Tulikuwa na kaka yetu Msami, tulikuwa na makomando wote hao. Ukizungumzia tasnia ya dance wanafahamu kitu ambacho wanakifanya.
Kabisa.
Kwa unaona ukuaji, tumekuja na uzinduzi nusu finali na siku ya kesho tunakuja na finali.
Kwenye fainali lenyewe.
Aha.
Shikia hapo hapo Loloh. Naomba nimkaribishe kwenu Angel Nyigu, lakini pia na Msami Jovan.
Mm.
DJ Two Shot, walete walete DJ walete.
Unataka aje mmoja mmoja au aje wote?
Eh?
Aje mmoja mmoja au aje wote?
Ladies and gentlemen, namleta kwenu binti ambaye anawakilisha Tanzania ndani na nje ya mipaka ya nchi, Angel Nyigu. Karibu Angel Nyigu.
Haya.
Ah, DJ Tusho. Ay, ay. Hey, hey, hey.
Twende wa eh.
Mama. Hey, hey.
Woo!
Karibu sana Angel. Asante DJ Tushot. DJ kijana ambaye tumevunja sana miguu kujaribu kucheza kama yeye tukashindwa. Hey. Karibu sana Msami Jovan. DJ Tushot, mlete Msami. DJ Tushot tunajifahamisha. Yo, aya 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 eh. Wow, nipishe nipishe nifanye burudani. Ay.
Na walishandimu wakina fulani wanapata wazimu mdundo na liani, sema attention, let me give you action, wote kwenye motion, unipe kidogo nichangamshe.
Eh. Session. Eh. Eh. Eh, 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 ya zoro. Ah. Yo, jamani karibuni sana, karibuni sana Central.
Asante sana.
Karibu sana Msami, karibu sana Angel.
Asante sana.
Nataka nikwambie kitu Loloh. Mimi nikimuona Msami na Angel, kuna namna nasema yo, wakati wote jeuri zote, kila kitu wanachokifanya, kunaye Mungu ambao anajua haso za watu.
Sahihi kabisa.
Yaani unaweza kuamini kwamba Msami alikuwa jaji wa Angel? Back in the days 2015 hiyo.
Okay.
Lakini angalia uwezo wa Mungu, lakini pia juhudi zao binafsi nasema kwa sababu mchakato ambao nilikutana nao Msami na Angel ulikuwa na madancers wengi sana. Lakini look, sasa hivi huwezi kusema wachezaji ambao wanacheza vizuri dances hapa Tanzania bila kumtaja Angel Nyigu. Nimeona paka kuna watu wanatamani Angel wamuibe awe kwenye nchi yao.
Washamchukua.
Kwa kweli. Ndugu yangu.
Kwa kuiba sio mchezo.
Sikutaka kumalizia, nashukuru nimemaliza. Karibuni sana Central.
Asante sana.
Najua Angel ni mara yako ya kwanza hapa Central au ni ya pili? Ya kwanza eh?
Yeah, ni mara.
Karibu sana.
Asante sana.
Najua mmekuwa mnafanya hiki mnachokifanya na ni kitu ambacho sasa hivi hakichukulii poa kama labda ambavyo watu zamani walikuwa wanachukua. Dancing imekuwa ni sehemu ambayo watu wanafanya maisha, wanatengeneza, wana change careers, I mean wana change lifestyle zao, wanabadilisha pia mitazamo ya familia, inaingiza pia kipato.
Yeah.
Natamani kusikia kutoka kwako Angel.
Yep.
Sasa hivi ambako tuko kwenye msimu huu wa Chezamania, msimu wa pili, na umepata nafasi mwaka huu kuwa judge pia.
Yeah.
Naamini unaijua ile struggling ya kuanza kuwa mtu ambaye unatafuta nafasi mpaka kufika hapa. Kwako unaichukuliaje Chezamania?
Kwanza kabisa unajua Tanzania tumekuwa hatuna hizi competition sana. So right now dancing inafanya vizuri na kuona kwamba competition zipo na zinaendelea. Kama huu ni msimu wa pili wa Chezamania na inaendelea, kwangu mimi naona ni faraja kwa sababu our dancers wanaendelea kupata opportunity, tunaendelea kuona opportunities nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi nilipoona hii nikasema okay, this is nice.
Wow.
Natamani tuwe na vitu vingi kama hivi and I'm so happy kuona pia dancers wanashiriki pia.
Wow. Umekuwa unapata nafasi pia wewe ya kuwa na dance class zako ambazo watu wamekuwa wanakuja, naona kuanzia watoto, yani age tofauti wanakuja kushiriki kwenye dance class zako.
Yeah.
Kwa nini Angel ulisema hapana, nahitaji kufanya kitu kama hiki kwenye upande wa career yangu?
Okay, mi wakati naingia kwenye mashindano nilikuwa sijui mtu yoyote kwenye industry. So nilikuwa najifunza sana kutoka kwenye social media. Na social media nilikuwa naona watu wengi wanafanya classes, kwa sometimes naangalia tutorials zao na ibaiba hivyo hivyo najifunza, naenda kufanya vitu vyangu ambavyo yani ndo navifanya vile vya kwangu. And then kadri ninavyozidi kukua nikasema okay, I feel like sasa mimi nimekuwa najifunza kwenye mtandao, kwa nini nisiwe nikafanya iwe live experience?
Yeah.
So nilianza kufanya classes zangu free kwa sababu ilikuwa kama passion. Napenda sasa watu wawe wanajifunza choreography, natamani tunakutana na dancers, tupo class tunafanya vizuri. Nikasema okay, let me try kufanya hizi classes, na mpaka sasa naendelea.
Okay. Ukiwa kwenye hizi dance class zako wakaja watu kucheza, kuna namna ambavyo inakukumbusha back in the days wakati unaanza?
Yeah, of course, na wananikumbusha kuna watu ambao wanajituma wengi, kuna baadhi wengine wameshakuja kwenye class ambao sasa hivi wanafanya vizuri pia kwenye industry. So huwa nakumbuka, okay, sometimes ukiona mtu ana act this way unajua tu ana struggle ama anafanya nini, ndio yupo sasa, ndio wakati wake sasa kutafuta chance yake. So nakumbuka, of course lazima ukumbuke ulipotoka.
Okay, nice.
Yeah.
Msami Jovan.
Ndio.
Ah, wewe tena. Ah, jamani. Sasa Msami, huu ni mwaka wa pili mfululizo.
Yeah. Ndio.
Last year ulikuwepo pale.
Ndio.
Uliona vipaji ambavyo watu walikuwa navyo walivyojitokeza. This year pia upo, umeona Juice Velvet pale na tukuelekea finali kesho. Naamini umeona utofauti wa mwaka jana na mwaka huu. As a judge ambao ulipata nafasi ya mwaka jana na mwaka huu, kitu gani ambacho unakiona kupitia platform hii ya Cha Zamani?
Kwanza mimi nipongeze Clouds TV, nimpongeze Loloh na kipindi cha The Spark. Wameonyesha ukuaji. Ukiweka kwenye uzani jinsi ambavyo tumefanya mwaka jana, zawadi, namna ambavyo mashindano yana operate na nini, ni hatua kubwa sana tumepiga. Kwa hiyo Loloh kutengeneza hiyo platform ya watu kuja kushowcase uwezo wao wa kucheza ni kitu kikubwa sana. Unajua, kwanza kupata washiriki, hiyo ni ushindi tosha. Na kila mshiriki ambaye ameshiriki ni mshindi, lakini lazima kuwe na mmoja ambaye anachukua ile nafasi ya mwanzoni. Kwa hiyo mimi nikirudi kwenye point ya msingi, nampongeza sana Loloh na timu ya The Spark na Clouds TV kwa ujumla. I know Clouds wamekuwa wakiwafungulia dunia watu tangu miaka hiyo. Sisi wenyewe tumefunguliwa dunia kupitia Clouds.
Yeah.
Tukirudi kwenye historia kidogo, mimi nimejulikana Tanzania haswa baada ya Dansi la Fiesta. Mimi ni zao la Dansi la Fiesta.
Wow.
Dansi la Fiesta za mwanzoni zile. Kwa marehemu Ruge, mimi marehemu Ruge aliniona kwenye Dansi la Fiesta. Aliniona, alikuwa ambao alikuwa anataka niende mbele zaidi. I remember alikuwa Ruge, Nchakali, Dozen, Adam Mchomvu, Mully. Ndio watu ambao walikuwa wana push sana baada ya kuniona pale.
Mulibi.
Kwa hiyo hizi platform unaweza usizione kwa sasa hivi namna ambavyo zinachangia kutoa watu na kukuza watu. Unaweza ukaona baada ya miaka kadhaa. Ukubwa ambao mimi ninao na power of influence ambayo ninayo, kwa mwanzoni pengine ilikuwa haionekani.
Yeah.
Sasa hivi inaonekana, lakini kuna mtu leo amekaa kwenye TV anaweza asijue kama source ni Dansi la Fiesta. Sio, umenielewa eh? Same to Angel Nyigu, umesema hapa. Angel Nyigu tumefanya naye Kinondoni Talent Search.
Kinondoni Talent Search ilikuwa owned na Mheshimiwa Makonda, alikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni.
Ilikuwa ni ya Makonda ile kipindi kile, Mheshimiwa Makonda mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Alikuja pale akiwa anataka kunyanyua mguu, sio kivile, yani bado anajitafuta, lakini ni msichana ambaye yani tangu miaka hiyo unamuona ana ile, ukienda nilikuwa nakutana nao kwenye rehearsal na waangalia wanavyocheza na washauri, unamuona anataka kuwa mtu fulani.
Kabisa.
Yani unamuona anataka kuwa mtu fulani. Kwa hiyo hizi platform zinaleta watu, tusidharau. Kwa hiyo mimi nampongeza Loloh kwa sababu I'm totally sure baada ya miaka kadhaa tutakaa tutazungumza hapa. Kuna mtu atakuja
Kabisa.
Yeah.
kuzungumza kusema kwamba nilitokea kwenye platform fulani.
Yo.
Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana. Zawadi imekuwa kubwa, umeona 10 million, yani uwekezaji mkubwa ujue.
Wow. Aha.
Yani huo sio uwekezaji wa kawaida shangazi yangu.
Ah, jamani. Naona umeamua kunipeleka kwenye ushangazi. Nimelia sana. Okay, Ali vipi? Ulisema una swali kwa Angel tangu mwanzo ulisema.
Of course, maswali ni mengi kwa Angel, kwa Loloh, kwa Msami. Natamani kufahamu industry ya kudance Tanzania tulipo sasa hivi tupoje, ukilinganisha sasa hivi ukimwangalia mtu mmoja mmoja kwa career ambayo yupo ya kudance ndani ya nchi na nje ya nchi, tunaona ni sehemu ya soko kubwa ambalo kimsingi mwanzoni labda unaweza kumchukulia mtu wa kawaida, lakini sasa hivi mtu wa kudance kuanzia passport yake inaongozwa kwa kugonga mihuri, fedha za kutosha. Hali halisi ya industry ya kudance, tunaanza na Msami, kwa upande wako unaionaje?
Mimi naweza kusema imekuwa. Imekuwa kwa sababu moja. Sasa hivi unaona hata dancers wanapata endorsements. Ukienda kwenye profile ya Angel utaona yuko endorsed na makampuni makubwa ambayo yanaaminika sio tu Tanzania mpaka nje ya Tanzania.
Maana yake uwakilishi wa dance umeonekana kwenye industry. Hiyo ni hatua moja. Lakini tulizoea dancers wengi wanasafiri kama backup wa wasanii.
Kabisa.
Sasa hivi imefika wakati Angel anaweza kuzunguka duniani mwenyewe.
Mwenyewe.
Sio Angel peke yake, kuna watu wengine wengi sana. So ilizoeleka zamani kila story ya dance, Msami sijui kaenda Marekani, Msami kaenda, sasa hivi wamekuwa wengi. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana kwenye dance. Tukitoka sasa huko tunakuja kwenye kipato. Mimi nakumbuka wakati nacheza, mimi nilikuwa ndo dancer wa mwanzoni kukaa chumba na sebule.
Yaani kwamba umetoboa.
Yaani ilikuwa story kubwa.
Kajipata.
Nimekaa chumba na sebule na miliki pikipiki.
Ila Msami jamani.
Sio, unanielewa eh?
Sawa.
Hiyo 2007, 2007.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa sana.
Mm.
Nikaja nakumbuka nikutana na Chege akataka kunipa lifti.
Mm.
Babtala akamwambia Chege, wewe unampa lift huyo ana gari huyo.
Mm.
Yaani dansa ambaye unamiliki gari, umeona?
Mm.
Sasa kipindi kile ilikuwa ni mimi mmoja.
Mm. Mm.
Sasa hivi Angel ana gari, anakaa kwenye nyumba nzuri, anamiliki simu nzuri.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Kabisa.
Sijui kuna wakina Moze wana magari, wanaishi maisha mazuri, uchumi umekua, si umenielewa eh?
Mm. Uchumi wao umekua. Mm.
Ukienda katika akaunti zao za mitandao unaona wana numbers kubwa, umeona eh?
Yeah.
Wana influence kubwa sana kwenye jamii, umeona? Juzi nimemuona Angel Kizimkazi,
Mm.
Yes.
umeona eh? Maana yake
Angel anapita na marais wawili wa nchi.
kila ni kitu kikubwa sana, sio umenielewa?
Mm.
Kila ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi nachoweza kusema platform hii ya uchezaji mziki imekuwa sana sana sana.
Mm.
Nachoiomba serikali kupitia wizara na Baraza la Sanaa irasimishe hii kitu. I know wanatazama viongozi wetu wanaona.
Yeah. Yeah.
Naheshimu mchango wa rais wa madansa Super Nyamwela.
Mm. Mm.
Mimi binafsi nimekuwa kama mtu ambaye napenda sana kushauri kwenye hiyo nafasi ya watu wacheza mziki.
Mm.
Walichukua hili jukumu liingie kwenye mfumo rasmi.
Mm.
Msami hapa kidogo ili usikike vizuri.
Hawa watu okay, liingie kwenye mfumo rasmi. Hawa watu na wao wawe wanapata mikopo kama wanavyopata. I know ni wanatakiwa kupata mikopo pia na wao. Hatukuona uwakilishi wa madancers kwenye mikopo ambayo imetoka hii ya wasanii, maana nao ni kundi la wasanii wako chini ya mwamvuli wa BASATA. Lakini naamini kupitia hii Central viongozi na watu ambao wanatusikiliza wataanza kuichukulia kwa ukubwa zaidi. Waangalie mfano tu, mimi nimekaa hapa sasa hivi Msami, ukubwa wangu umetokana na dance.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ni kweli mimi naimba, lakini watu wengi wanapenda ninavyocheza.
Kabisa.
Yes.
By the way, kwenye hilo swala la kurasimisha, mwezi wa 8 kupitia Wizara ya Vijana tulizindua sera ya maendeleo ya vijana ambayo kimsingi ile sera imefanyiwa marekebisho, na kati ya kitu kikubwa ambacho serikali walikuwa wanazingatia ni kwenye kurasimisha baadhi ya sekta, sijui content creator, watu wa sanaa, ukijumlisha vijana ambao ni wa madansa, ambao kimsingi inakwenda kutungiwa sheria. Tunaelekea wiki ya vijana. Nafikiri hiyo sera tayari imeshakuwa uploaded kwenye website. Vijana sasa inabidi tuisome ili tujue vitu gani ambavyo vimerasimishwa, ikiwemo masuala ya kudance na vitu vingine, ili tuende sawa. Bado inaendelea kutangazwa kuwafikia vijana wengi zaidi, lakini kuna vitu vingi ambavyo kwenye hii sera ambayo imefanyiwa mabadiliko ni ya vijana, na kuna vitu vingi ambavyo vijana tutakuwa tuvijue, ikiwemo masuala hayo ya kudance, wanamuziki, digital creator na watu wengine wengine. Kwa hiyo pia ni good news ambayo tunaelekea. Anyway, natamani kujua pia kutoka kwa Angel, kuna wakati gani ambao ni mgumu zaidi kwa dancers pale ambapo anatafuta step ya kuonyesha watu ama step mpya? Maana Msami alikuja na baadhi ya step ambazo zilifanya vizuri kweli kweli. Wakati gani mgumu ambao dancers anaupata kwenye kutafuta step mpya?
Wakati mgumu, I don't know, si nasemaje.
Mm.
Sikulitegemea hilo swali.
Mm.
But me personally sijawahi kutengeneza style ambayo naweza kusema mimi nimeitengeneza, lakini nimetengeneza choreographies nyingi ambazo zimefanya vizuri, especially kwenye kupromote nyimbo zimeshafanya vizuri, lakini most of them ni style ambazo zipo tayari.
Mm.
So ngumu inakuwaga ni pale kufanya kitu creativity, unatamani kufanya kitu ambacho kikienda kwenye macho ya watu kionekane, oh, this is new, sio kwamba nimechukua sehemu fulani, nimekichukua sehemu fulani, nimekichukua sehemu fulani, lakini Ugumu upo, but we are going there.
Mm. Wow. Mm. Mm.
I'm sure soon tutapata style yetu wenyewe Tanzania.
Too short, naomba baadaye utafutie nyimbo ya Ali ile ambayo ndio imenifanya ni enjoy.
Mhm.
Nyimbo nikisikia tu wimbo wa Ali, nikisikia tu naanza mwenyewe ku practice.
Mhm.
Mbona sipati kama Angel?
Haya, Bilolo.
Lakini utapata.
Jumamosi tuna kwa makundi ambayo yamesalia tunakwenda fainali. Najua wamepita kwenye mchujo ambao kimsingi ulikuwa ni mkali. Nilikuwa nafuatilia Jumamosi Msami akiwachana. Alikuwa anawachana. Alikuwa anawachana mpaka akasema sema ndio vizuri unapomwambia mtu ukweli inakaa poa.
Yeah, inamjenga
Vitu gani ambavyo tutakwenda kuvizingatia katika kumtafuta mshindi wa Cheza Mania msimu wa pili?
Okay, kwanza nipongeze timu ya majaji ambao walikuwa wanahusika kwenye nusu finali, Msami na kaka zangu Makomando.
Mm. Mm. Mm.
Makundi yalikuwa ni makundi 15. Haikuwa rahisi kama ulivyosema.
Oh, yes. Mm. Mm.
Kaka yetu Msami pamoja na Makomando tulifanya kazi ya ziada kupata makundi 8.
Sure. Mm.
So far patikana makundi 8. Naomba niwape mashavu kiukweli.
Mm-hmm.
kabisa.
Afromob, Dos Santo Pelemanto, Forever Kings, KMCC, Motivators, Sidox Vibe, Winning Dancer pamoja na Winners Group. Haya ni makundi
Dos Santo Paramanto.
Mm.
8.
Ah, we.
So haya makundi 8 ndio maana tuko na majaji ambao wamebobea kwenye hichi kitu ambacho wanakifanya.
Mm.
Ukimzungumzia Msami, ana historia kubwa sana kwenye industry ya dance.
Kabisa. Mm.
Ukimzungumzia Angel, ni mtoto wa kike anafanya vizuri.
Mm.
Tunamuona mpaka nje ya nchi akiwa anaiwakilisha tasnia ya
Kabisa.
Mm.
dance. Kwa hiyo siwezi kusema directly watazingatia vitu gani kwa
Kabisa.
Mm.
sababu mchujo utakuwa live kupitia Clouds TV kama tulivyoona kwenye nusu finali.
Mm.
Kwa hiyo I hope tutakao wapata wale washindi wetu makundi matatu watakuwa wanastahili na wana deserve kupata ile shilingi milioni 5, milioni 3 na milioni 2 ikiongozwa na majaji ambao tuko nao hapa kwenye Central ya Clouds TV, Angel Msami pamoja na Miss Loloh.
Okay. Mm. Mm.
Okay.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa nani eti Angel tena? Angel. Angel. Haya. Kwa hiyo sasa Loloh, kesho ndo tunakutana pale Warehouse.
Yeah. Siku ya kesho. Yeah.
Na kuna mtu anaweza akatamani kuja, labda kuna watu ambao ni mashabiki wa makundi ambao umeyataja. Tupitishe kwenye kesho, utaratibu utakuwaje, time gani tutaanza na kila kitu kuhusiana na kesho.
Okay, so siku ya kesho ni kuanzia saa 1 kamili.
Jioni.
Mimi niongee kabisa na kamera ni ito twende huko. Saa 1 kamili za usiku tunakutana pale Sinza Velvet Night Club, na viwanja vilikuwa ni vingi.
Karibu.
Nakumbuka nilizungumza juzi kwenye XXL, lakini kutokana na watu kwamba walishazoea kwenye ile nusu finali, kaona tuwarudishe tena pale pale ya iwe rahisi kwao.
Pale pale, okay.
So tunakutana Sinza Velvet Night Club, hakuna kiingilio. Ehe, kwa wale ambao tulifanikiwa kushuhudia nusu finali tunawakaribisha kwenye finali. Majaji wamebobea na wanafanya vizuri kwa sasa hivi, ukimzungumzia Angel, ukimzungumzia Msami pamoja na Miss Loloh ambao tumeanzisha kabisa ili shindano kuendelea kuboresha na kuipa thamani tasnia ya dance. Saa 1 tunakutana pale, list ya wasanii watakuwepo kuendelea kuburudisha. Mbali na kwamba tunaona talent hizi hapa, ila kuna wasanii ambao wataendelea kuburudisha. Atakuwepo Kayumba, atakuwepo Mabantu, atakuwepo Dayo na wasanii wengine, list ni ndefu yeah.
Wow. Okay, najua Miss Loloh akiwa na jambo lake hakiharibiki kitu.
So
Natamani kidogo kwa sababu tunakaribia kuweka nukta leo kwenye Central. Angel, tumeona unapata nafasi ya kwenda nje, unashiriki dance classes za watu wengine. Kuna plani yoyote ambayo tutarajia labda Angel atatuletea ugeni wa marafiki zake au nje siku moja aje Tanzania, maybe ku dance, ku have some fun, kutengeneza ushirikiano kama ambavyo wewe unaenda kule?
Kesho kwenye Cheza Mania.
Ambao wanakuja sema tu labda sijai kufanya kwa ukubwa kwa sababu mimi I felt kwamba bado I'm not there yet, lakini kuna dancers wengi na dancers nilimhost kutoka USA last year, kuna wengine kutoka Kenya, Ghana wamekuja kama watatu ambao wote ni dancers ambao wanafanya vizuri, so wanakuja, lakini tunafanya hizi normal classes, hatujaifanya kwa ukubwa zaidi.
Mm. Mm-hmm.
So nilikuwa nafikiria kufanya something big, lakini soon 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 watakuja wengine wengi, wapo wengi wengi sana Nigeria, yani wapo wanaofanya vizuri wengi sana.
Fanya. Okay. Msami alizungumza kitu hapa kwamba anatamani na upande wa dance pia watambulike vizuri, wapate
Mm.
Yeah.
pia hiyo hata access ya mikopo kama ambavyo wanapata wasanii wengine kwa sababu ya kitu ambacho wanakifanya. Binafsi ukiniuliza nikasema mtu ambaye pia ni watu inabidi, as you said, kwa kupigia msumari, kujazia hapo ambapo umesema, inabidi kweli mpate hiyo nafasi, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Angel, tumeona anawafundisha mpaka wazungu kucheza singeli.
Mm.
Ukienda kokote ukiulizia muziki wa singeli ni wa Tanzania. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia kupitia career yake ya dance anaitangaza nchi, anafanya vitu vikubwa huko anapokwenda, kwa sababu Angel akienda kule anaipeperusha Tanzania. So I think wahusika kama ambavyo amesema Msami, tuangalie pia upande Huu wa dance kwa jicho la kitofauti sana, kwa sababu wanaipeleka Tanzania nje, kwa sababu hao wageni wote ambao wamekuja hapa Tanzania wasingekuja kama So Angel pia kwenda ku link up nao.
Mm.
So at the end of the day, dance pia ni sehemu ambayo vijana wanajiajiri, wanapata kuchange historia za familia yao kupitia career yao kucheza. Kwa hiyo naamini vyombo husika wapate nafasi pia ya kusupport hiki ambacho mnachokifanya, na Angel usiwaze kwamba bado wakati ndo huu, because sisi tunaamini unafanya makubwa na unatuwakilisha vyema before hajakuiba.
Kenya.
Sasa.
Before hajakuiba, please do some. Sisi tupo kwa ajili ya kuwa support.
Sasa nashukuru.
Clouds ni nyumbani anytime. Miss Loloh yuko hapa Central, tuko pia kwa ajili ya kusapoti hili. Msami, najua bado pia unaendelea kuwashika mkono vijana wengine ambao mara zote umekuwa pia unasimama pale kama kioo kwao pia. As ukipata nafasi ya kuzungumza na new dancers zao ambao wanakuja kwenye career hii, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia, nini hasa wazingatie, kitu gani kikubwa ambacho kitawafikisha kule ambako wanatamani kufika?
Kwanza nitazungumza nao kupitia Angel sasa hapa. Nilikuwa naongea na Angel. Nimemwambia nataka Angel. Amesema hapa kwamba bado hajabuni dance style yake. Ana mara nyingi anatengeneza choreography ambazo anachukua labda dance hizi na hii na hii anazifanya. Kwa hiyo mimi nimemwambia, nimempa kazi. Nimemwambia Angel, nenda katengeneze dance style ya kwetu. Ya kwetu. Yaani ambao tukiona mtu anacheza tunajua hii ni Tanzania. Mimi nitakuwa sehemu ya kuipush hiyo kitu. Kwa hiyo yeye aianzishe, aiweke kwenye platform yake. Mimi nitaendelea pia kuipush kwenye ule uwezo wangu na hiyo nguvu ambayo ninayo. Tutafute kitu chetu. Kwa hiyo dancers ambao wananisikiliza, wanaonitazama, binafsi naomba hiki kitu kikifanyika tukisapoti kwa ukubwa.
Wote.
Wote ya kwa ukubwa.
Hii itatusaidia. Nilikuwa nampa mfano sasa hivi labda China wakisema kuna workshop tunataka kujifunza mapiano, hawezi kusema, hawezi kuwaza Tanzania, watawaza South Africa.
Watawaza South Africa.
Sure.
Kwa hiyo wataenda kutafuta choreographer South Africa. Kwa hiyo let's say wakisema tunataka kujifunza singeli, yani wawaze moja kwa moja hapa tunaenda Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo ile dance yetu sasa itusaidie kuwatoa makoreographer wetu, wakienda huko watakuwa nominated kwenye tuzo kubwa, inakuwa rahisi na wao kuwa na kitu chao.
Tanzania. Kabisa.
Wakienda kwenye majukwaa makubwa inakuwa rahisi wao kuwa na kitu chao. Kwa hiyo kwenye hilo swala ulilosema nazungumza nini na dancers wanaonitazama, nafikiri nimepenyeza hiyo kupitia Angel, lakini natamani kuona wa support hicho kitu ambacho atakwenda kukifanya. Yeye mwenyewe atajua atakifanya lini, kwa muda gani, lakini mimi nitahakikisha tunakipush kinakuwa kitu kikubwa na kuambukiza watu kwa
Wengine.
Wengine.
ukubwa. Lakini pia niwaambie wadau, serikali, wizara, dance ina nguvu sana, sio leo.
Kabisa.
Unajua ukisema dance, sio dancers tu wa modern dance. Unazungumzia traditional dance, unazungumzia wanaocheza bolingo, unazungumzia wacheza contemporary.
Yeah.
Ni mwamvuli mkubwa sana. Sasa hivi kuna makundi ya ngoma yanakwenda nchi za nje kufanya show mengi kila siku, kila
Mengi sana. Kweli.
Kabisa kabisa.
mwaka. Sio, umeelewa? Na dancer ni mtu ambaye anaweza akasimama hapo akacheza hata bila muziki, mkasimama mumwangalie. Kwa hiyo ni sehemu fulani ambayo kama tutaiangalia kwa jicho kubwa inaweza kulitangaza taifa letu kwa ukubwa sana. Tukiipa thamani, wao nao watafanya kwa ukubwa.
Okay.
Plus unaona sasa hivi wasanii wakitaka nyimbo ziwe kubwa lazima
Wanaanza na
Wanatumia.
watumie dance.
dancers. Nice.
Ndio uamini kwamba nguvu yao ni kubwa sana.
Challenge ni kubwa.
Kabisa.
Mimi wakati naingia kwenye muziki niliamini nikiingia kama mwimbaji nitashindana na Barnaba, nitashindana na Amini Sijui Jux.
Amini.
Mimi hawa ili niwashinde na mimi nipate tobo langu nicheze.
Nicheze. Hivi Simple alikwama kabisa, Simple akaona hata msimtanie.
Simple alikwama kwenye kucheza kabisa. Kwa hiyo nguvu yao ni kubwa. Ukienda huko ma TikTok wao ndio unaona kabisa nguvu yao ni kubwa sana.
Ni kubwa, sure.
Yeah.
Kwa hiyo serikali itie mkono kwenye hawa vijana.
Angel, na kale kakitu kakumalizia ulikuwa nako?
Ameongea kila kitu.
Okay.
Ameongea kila kitu. So
Kwa hiyo umesema Ali leo anajifunza ile step ya Fallen Angel.
sawa, atajifunza, lakini mi nikazie pale pale kwenye support.
Aya, twende.
Dancers to support.
Yeah.
Tujisupport. Ukitoka out there watu wenzetu Kule nje mtu mmoja akifanya kitu, hata kama ni mkubwa na wewe ni mkubwa kiasi gani, wanasapotiana sana. So the more tunaendelea kusupport, na pia wasiogope kunifuata kuniambia bwana Angel, tuna kitu hichi tunaweza tukasupport.
Wow.
Tunaenda tunasapotiana. Mimi mwenyewe pia kama kaka amekubali, kwa nini nikatae?
Okay. Kwani ukatae
So tuendelee kusapotiana,
Ah, kabisa.
kabisa.
tuende tukue wote.
Saa 1 jioni siku ya Jumamosi kesho tunakutana na Velvet Sinza kwenye fainali ya Cheza Mani ya 2024. Tuko tayari kuona nani anaenda kushinda mamilioni ya fedha kupitia kipaji kilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Twende DJ Two Shot, tunaweka nukta leo yani hey, leo nisipojifunza kucheza leo. Aibo, twende.
It's the kids, baby. Yeah. Give me your number, give me your number, I swear. Simpi mwingine, weni peace ya mzee. Tell me your name, tell me your name, oh. 'Cause I see the way you give me goosebumps. Ukinigusa, unanipa raha, napata usingizi, naona shapenda, wacha tujuane, labda ndo wewe ulokusudi moyo. Tell me now, please tell me now, are you falling angel? You make me fly away, away with your love. Tell me now, are you falling angel? Make me fly, fly away, away with your love. My amor, my amor, my amor. I say my amor, my amor, my amor, my amor.
Jumamosi iliyopita mbio za kuisaka milioni 10 zilianza na makundi 8 yalifanikiwa kustep kijanja. Sasa ile grand finale imefika. Ni Jumamosi ya tarehe 14 Septemba pale Velvet Night Club Sinza Afrika sana kuanzia saa 1 usiku. Njoo uone ni akina nani wataondoka na kitita, huku ukipata burudani kutoka kwa Mabantu, Mocco Genius, Kayumba, Dayo pamoja na Wanyabi Crew, huku meza ya majaji ikisimamiwa na Msami Angel Nyigu alongside Miss Loloh. Cheza Mania 2024.